Kwenye kesi namba 10 leo ilikuwa inakuja kutolewa amri kama washtakiwa wana kesi ya kujibu au la, na maamuzi leo yamesomwa na imedhihirika kwamba kutokana na maamuzi ya mahakama kwamba washtakiwa wote wana kesi ya kujibu. Sasa inapokuwa kuna kesi ya kujibu, nini kinachotakiwa kifanyike kwa upande wa utetezi? Kitu cha kwanza ni lazima tuoneshe tutatoa ushahidi wetu kwa njia ipi. Je, itakuwa ni kwa njia ya kiapo ama ni kwa njia ipi? Ambapo upande wetu tumesema wateja wetu wote 9 watatoa ushahidi kwa njia ya kiapo, lakini vile vile lazima tueleze vielelezo ambavyo tunavyo na idadi ya mashahidi ambao tutakuwa nao. Kwa upande wetu tutakuwa na mashahidi 30 na tutakuwa na vielelezo visivyopungua 12 ikiwa ni pamoja na ushahidi wa video, yani electronic evidence. Na kesi imepangwa wiki nzima mfululizo kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21. Kwa hiyo itakuwa ni mfululizo upande wa utetezi kujitetea. Kesi namba 10 imeahirishwa na imepangwa tarehe ijayo kwa sababu yenyewe ni kesi ya kutajwa na mahakama haina mamlaka, na upande wa serikali wamesema kwamba upelelezi bado haujakamilika. Lakini vile vile upande wa serikali, upande wa utetezi tumewasihi kwamba mtuhumiwa sasa ana takriban miezi 7 yuko ndani na hajui hatima yake, na kiuhalisia tumesikia sana kwa Mheshimiwa Rais akisisitiza kwamba watuhumiwa wasikamatwe kama upelelezi haujakamilika. Mbaya zaidi hii yetu iko tofauti kidogo kwamba yeye tayari aishakamatwa, upelelezi haujakamilika, lakini ni miezi 7 imeshapita na hakuna jitihada zozote zinazoonekana zikifanyika. Lakini vile vile kumekuwa kuna sintofahamu nyingi kwa upande wa serikali. Kwa hiyo tunaiomba tu jamhuri iharakishe ili haki iwahi kutendeka, na haki iliyocheleweshwa ni sawasawa na haki ambayo imenyimwa kabisa.